Na kukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 7 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Asali Haitiwi Kidole. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo tulimuona mtaalamu Idi Kiparago alikuwa amekwenda nyumbani kwa Siwema kwa ajili ya kwenda kumpa maneno juu ya Radhia ili apeleke nyumbani kwao na kuharibu uhusiano kati ya Radhia na mtaalamu Edgar. Hapo Siwema akatulia kwa sekunde kadhaa kama alikuwa anawaza jambo, kisha akamtazama Idi. Yaani unayoona ilikuwa ni safari ya nyumbani kwa ajili ya mambo hayo. Basi wacha niwahi nikamueleze baba ili ajue uchafu wa binti yake, alisema Siwema huku akiwa anainuka kutoka kwenye kochi na kuelekea mlangoni. Ungesema yeye ndiye mgeni, huku mgeni mwenyewe akiwa anafuatia kwa nyuma. Lakini wakati huo tukiwa tupo Jang'ombe kwa Sudi tena, tukiwa tunalenga nyumba mzee Abedi Adi Makame, mwalimu wa shule ya sekondari ya Mwanakwerekwe A, ambako nje ya nyumba hii tulikuwa tunaona wanawake wanne na watoto wanne. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 7 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu Asali Haitiwi Kidole. Mtunzi wa simulizi tamu akiwa ni mtaalamu Edgar Mbogo, director ni kutoka Simulizi Mix na bana kusimulia kisa cha kusisimua. YouTube channel Simulizi Mix and application S Mix Up na WhatsApp ni 0677062012. Tuendelee na simulizi yetu kwa burudani zaidi. Kati ya wale wanawake wanne wakubwa, wawili ni mke mkubwa na mdogo, na wawili walikuwa ni Mariam na Zuhura. Pia kina Zahra ambao walikuwa wanacheza na midoli yao. Wakati huo Mariam na Zuhura walikuwa wanaonyeshana video fulani hivi kwenye simu yao huku wakiwa wanashangaa kimya kimya. Ilikuwa ni video kwenye moja kati ya mitandao ya kijamii ilikuwa inamuonesha dada yao Siwema akiwa amelewa sana. Anafanya fujo nje ya ukumbi wa Bwani Hotel huku watu wakiwa wamemzunguka. Mpenzi wangu Said, usiniache mwenyewe hapa nje. Njoo unichukue. Moja kati ya maneno ya Siwema ambayo yalikuwa ameacha kinywa wazi wadogo zake. Lakini mama yao hakuwa na habari na video aliyokuwa anaitazama kina Mariamu, ambapo pia hawakutaka mtu mwingine aione, maana hawakutaka baba yao aione. Wakati huo mama Radhia alikuwa anaongea na simu. Halo Radhia, asalamu alaykum. Ndio amepiga simu na hata sio alaykum salam. Mama, samahani kwa kuchelewa kuhusiana na wasiwasi. Ukweli ni kwamba hatara kwa rafiki yake kutokana na kuchelewa ndani. Wala hata usiwe na shaka, wewe na rafiki yako mpo salama. Alisema Radhia anacheka kidogo. Alisema Radhia toka upa sio tupo. Anasema mama Radhia anaenda kwa rafiki yake akaa michenzani. Mariam akamibinua midomo kama vile haja msitufanye watoto sisi. Toka lini Radhia akaenda kulala kwa rafiki yake? Anauliza mama Mariam kwa sauti yenye kubeza na kudharau hivi. Ile hali inamchukiza mama Radhia ambaye alikuwa ameshindwa kuvumilia. Sasa kama ni mtu mzima na umeelewa, kwa nini uongee sasa? Au mpaka wasiokuwa wamehusika na wajue? Alisema mama Radhia kwa sauti ilikuwa inaonyesha wazi kwamba hakupendezwa na maneno ya mke mwenzie. Bora msituletee tu aibu nyingine hapa. Maneno ya kwanza mmeona haitoshi. Mariam kwa sauti ya chini lakini ya kukosa alikuwa anakumbuka basi hakika kila anayefanya maovu angesema mwenzie. Alisema Mariam na Zuhura akawa anamtazama Radhia na upande wa uani anaendelea kujisomea kitabu cha hatima ya binti na familia yake. Kuna mpasuko mkubwa sana. Kuna Mzee Makame anafanikiwa katika masomo yake na kupata ufadhili wa kusoma Mbogorend, ambako anaamini kwamba Muksini angefanikiwa kupata fedha nyingi sana kupitia mpira wa kikapu. Lakini pia anapokumbuka kuhusu kijana wake huyo na mpira huo wa kikapu, anakumbuka miaka michache iliyopita wakati Muksini alipokuwa anamuomba kaka yake amnunulie mpira wa mchezo huo. Lakini kaka yake alikuwa amekataa kata kata. Pia inamuuma mzee Makame ambaye kiukweli hata yeye mwenyewe hajawahi kununua hata kiatu kwa ajili ya mtoto wake huyo kwenda kuchezea mpira wa kikapu. Sasa leo hii amejitokeza mtu wa kumsaidia kutimiza ndoto zake, na kuna uwezekano kijana huyo akawa na mahusiano ya siri na binti yake. Wakati akiwa katika mawazo hayo, mzee Makame anasikia simu yake inaita, na ile anaitazama akaona namba ya nje ya nchi, namba ambayo hutumiwa na mkwe wake, yani mume wa Siwema. Sijui kwa nini lakini kengele ya tahadhari kama imegonga kichwani mwake. Hajanipigia muda mrefu sana. Ni leo huyu kijana. Asalamu alaykum. Anasalimia mzee Makame kwa sauti tulivu yenye tahadhari. Alaykum salam. Anaitikia mwanaume kutoka upande wa pili wa simu kwa sauti iliyokuwa imepoa kidogo. Haikuwa kawaida kwa kijana huyu ambaye ni mume wa Siwema au baba Khadija kupoa namna ile. Uwaga ni kijana mcheshi sana. Hali yake ya leo inazidi kumpa wasiwasi mzee Abedi Makame. Vipi mkwe? Kwema kweli, mbona kama hupo sawa? Anauliza mwalimu Makame kwa sauti yenye tahadhari. Mwalimu Makame anashusha pumzi ndefu kisha anatulia kwa sekunde kadhaa. Kikweli baba, kwa hili sitoweza kuvumilia. Naomba unisamehe, nalazimika kumtariki Siwema. Anasema mwanaume upande wa pili, yani mume wa Siwema. Inamshtua sana mwalimu Makame ambaye wazo lililokuwa limemjia kichwani mwake ni kwamba sasa anaenda kuwa na mabinti wawili walioachika. Kwa haraka sana nawaza kasoro yake. Hii nimekuwaje tena kijana wangu, mbona ghafla hivyo? Aliuliza mwalimu Makame kwa sauti yenye mshtuko mkubwa. Hapo upande wa pili mwanaume akashusha tena pumzi nzito. Baba, ukweli hii sio ghafla, nilishapata taarifa nyingi sana za Siwema kutoka nje ya ndoa.
Lakini nikapuuzia tu, ila ya leo siwezi kabisa kuvumilia. Nadhani kwamba hata mwenyewe umeona mzee. Alisema Baba Hadija upande wa pili wa simu. Hapo kidogo mzee Makame akashindwa kuelewa kwamba ameona nini. Mimi hakuna nalolijua, maana mkeo hujamwacha hapa nyumbani kwangu, anaishi kwako. Sasa mimi nimeona nini tena? Anauliza mzee Makame ambaye yupo katika taharuki. Inawezekana kweli mzee hujaona kitu, ila ukweli kuna video inasambaa mitandaoni huko. Anasema Baba Hadija na kuanza kusimulia kilichotokea. Hapo angalia jinsi mzee Makame alivyokuwa amebadilika sura kila alipokuwa anaendelea kusikiliza maelezo ya huyo mke wake. Naam. Radhia ambaye alikuwa amesharejewa na amani baada ya kuhakikishiwa na mamake kwamba hapakuwa na tatizo lolote ile kwa ulalaji wake nje ya nyumba. Sasa alikuwa anatoka nje ya nyumba ameongozana na Edgar. Radhia akiwa amevalia gauni zuri la kijani lenye maua mekundu na ya njano na hijabu yenye rangi ya maua yanayofanana na gauni lile sambamba na viatu vya njano pia. Huku Edgar akiwa amevalia kaptula nyeusi na raba chini pamoja na shati jeupe, mkononi akiwa amebeba mkoba wa Radhia ambao ulikuwa umepoa tofauti na jana. Lakini pia Edgar alikuwa ameshika pochi ndogo ya Radhia ambayo kwa utunaji ule ni wazi kabisa kulikuwa na simu na au zaidi ya simu, maana ilikuwa imejaa sana. Radhia ambaye muda wote alikuwa anashindwa kumtazama Edgar usoni, alikuwa anajitabasamulia tu mara kwa mara, huku kichwani mwake akitamani kuendelea kukaa na Edgar, mwanaume ambaye amempa furaha kwa muda wote waliokuwa pamoja. Ukiachana namna alivyokuwa amemkata kiu aliyokuwa amekaa nayo toka alikuwa amevunja ungo miaka 8 iliyopita. Wanaingia kwenye ile gari ndogo aina ya BMW yenye rangi nyeusi. Edgar na Radhia wanakaa kwenye siti ya nyuma. Dereva na mwenzake walikuwa wamevaa kwa kufanana, wakawa wamekaa siti za mbele. Radhia anamtizama Edgar, anatamani kumuuliza kitu lakini anashindwa na kuishia kutabasamu. Kitu ambacho kinamsumbua kichwa Radhia ni kimoja tu. Je, huu ni mwanzo wa penzi lake na Edgar au alikuwa na test mitambo? Maana ukiachilia Edgar kuwa kijana mzuri mwenye mvuto na mwenye kujua kuhudumia na upendo hali ya juu sana, lakini pia ni mwanaume ambaye anapendwa na kutazamwa na wanawake wengi sana. Sasa je, inaweza kuwa ni bahati yake au ndo mwisho wao? Wakati Radhia akawa anawaza hayo, mara kama ameshtuliwa na sauti ya Edgar. Siku ilikuwa fupi sana, natamani ianze upya ili tuendelee kuwa pamoja. Ilikuwa ni sauti nzito ya Edgar ambaye alikuwa ameongea kwa anamshika Radhia na kumvutia ubavuni mwake. Bila ubishi, Radhia kama mwegemea tu Edgar huku akiwa anacheka kicheko chenye aibu fulani hivi. Kwani baadaye utaenda mazoezini? Anauliza Radhia kwa sauti nyororo yenye aibu ndani yake. Edgar anatulia kidogo kama anawaza jambo kisha anasema, utamwambia muulize Muksini kama leo watakuwa na mazoezi, maana jana ilikuwa nifanye pale pale nyumbani. Anajibu Edgar huku mkono wake ukiwa unakosa utulivu kwenye bega la Radhia. Kwa hiyo wakifanya mazoezi na utaenda? Anauliza tena Radhia huku akiwa anajaribu kuinua uso wake na kumtazama Edgar usoni. Edgar anamtazama Radhia. Macho yanakutana, Radhia na Edgar wanatabasamuliana. Afadhali sasa hivi Radhia alikuwa amepunguza aibu. Vipi, mbona niuliza mazoezi? Kwani unataka kuja kufanya mazoezi? Anauliza Edgar kwa sauti iliyokuwa imejaa utani. Radhia anaangua kicheko kirefu kidogo. Ni wazi Edgar amegusa lengo la Radhia. Nataka kuja kukuona, kwani vibaya? Anasema Radhia ambaye kicheko hakikuacha kumtoka. Edgar naye anacheka kidogo. Basi usio na wasiwasi, mwambie Muksini aje mazoezini, nitapitia kununua mpira. Hata kama wengine hawatakuja, sisi tutakuwa pale wenyewe tu. Anasema Edgar na kumfanya Radhia acheke tabasamu kama mtoto mdogo. Safari inaendelea kimya kimya, sauti ya muziki wa taratibu ikiwa inasikia kwenye gari. Wimbo I Will Always Love You uliokuwa umeimbwa na mwanadada mkongwe Dolly Parton, na japo baadaye ukawa umerudiwa tena na Whitney Houston. Radhia anajaribu kutafuta jibu sahihi toka kwa Edgar ambalo lingemweleza kwamba ni kweli wao ni wapenzi. Wasiwasi mkubwa ni kwamba wanaweza wakawa na jando mpaka wamepeana. Kennedy, mpango mzuri wa kesho, mtakiwa kutoa taarifa ya kati ya wale waliokuwa wamekaa siti za mbele. Bila shaka mheshimiwa, alisema yule aliyekuwa amekaa siti ya upande wa abiria kwa sauti yenye nidhamu sana. Lakini watu wasio wengi sana. Si unajua licha kwenda kwa Mwalimu Makame pia pale ni nyumbani kwa wazazi wa rafiki zangu ambao ni familia yangu pia. Alisisitiza Edgar na kumfanya Radhia ajitabasamulie peke yake. Sasa turudi nyumbani kwa Mwalimu Makame ambako Mwalimu Makame yupo kule uani akiwa anawaza na kuwazua kuhusu taarifa aliyokuwa ameipata kutoka Baba Hadija mkwe wake, ambaye ukiachilia huduma nzuri aliyokuwa anaitoa kwa binti yake Siwema ambaye pia husaidia wadogo zake kina Mariam. Ila kuna wakati waga anamkumbuka hata yeye mwenyewe mzee Makame. Lakini hivyo haikuwa sababu ya yeye kuwaza alichokuwa anakiwaza. Yeye alichokuwa anawaza ni kuhusu heshima yake na heshima ya familia yake ambayo inaweza kutoweka mara baada ya kuonekanika kwa hizo video za binti yake akiwa amelewa, huku akiwa anapiga kelele kumuita mpenzi wake wakati mume wake yuko huko Oman. Wakati Mwalimu Makame akiwa anawaza hayo huko nje, mita kama 200 hivi anaonekanika Siwema akiwa anatembea kwa mwendo haraka sana Kuifuata nyumba wanaoishi wazazi wake, uso ukiwa umefura kwa hasira kweli kweli. Anatamani afike haraka na kuanza kumcharua Radhia, ambaye jana licha ya kuumiza roho yake kwa kuja na mwanaume mtanashati, pia alimsababishia kitu ambacho hawezi kukitaja nyumbani kwao. Ni kutolewa nje ya ukumbi na kumfanya mpenzi wake amwache nje, japo aliamini kwamba ndiye alikuwa amemkodia gari na kumrudisha nyumbani. Mshenzi sana. Atanitambua leo na huyu mama mdogo sijui ataiweka wapi sura yake. Anajisemea Siwema ambaye hajali watu waliokuwa wanamtazama kwa macho ya pembeni na kunong'onezana jambo kama vile kuna kitu cha ajabu hivi Siwema amekifanya. Siwema anapokaribia nyumbani kwao analiona gari dogo lilikuwa linatokea upande wa kulia wa mtaa, yaani kwenye barabara ilikuwa inatokea barabara kuu ya Kiembe Samaki lilikuwa limesimama. Yeye hakujali maana aliamini halikuwa na uhusiano wowote na nyumbani kwao. Baada yake akawa ameendelea na safari yake tu na kuingia nyumbani kwao ambako anawakuta ndugu zake pamoja na mama zake wote wawili wakiwa wamekaa kibarazani. Asalamu alaykum. Anasalimia Siwema huku akiwa anakaa, sura amekunja kwa hasira. Mama zake wanamshangaa hali yake, wadogo zake ni pia wanamtazama kwa macho ya tahadhari, wanahisi kwamba anakijua wanachokijua wao na pengine sasa anataka kukiongea. Alaykum salam, vipi? Mbona kama vile ume? Anauliza Mama Mariamu, lakini hakupewa muda wa kumaliza kuuliza. Kiko wapi sasa? Jana nilikuwa nimeongea mkononi kwamba mimi ni mgomvi, eti oh rafiki yake mu. Nauliza kiko wapi? Anauliza Siwema kwa sauti ya kupayuka iliyokuwa imejaa jazba kweli kweli, kwa mtazama Maradhia kwa macho ya kusuta kweli kweli. Hapo Maradhia akawa ametulia kwa tahadhari, kwa anajisemea kwa sauti ya chini, tayari kazi imeanza. Wakati wake na Mariamu walikuwa wanatizamana tu kwa macho ya mshangao akijiuliza kama dada yao anafahamu kinachoendelea mtandaoni. Kwani kuna nini Siwema? Akauliza Mama Mariamu, sio kwa maana ya kwamba eti alikuwa anataka kujua, ila ni kupambisha tu moto ili Siwema azidi kubwabwaja. Ni kama Mariamu alikuwa anajua kilichokuwa kinafuata. Ni aibu. Yaani huko kote anamzungumzia yeye tu. Anaonekana kana zurura na wanaume usiku kucha. Sijui nani kamruhusu aende kwenye taarabu. Ona alivyo mnafiki. Jana ulimuuliza kama jana taarabu, akasema kwamba hajui. Kumbe ana mipango yake. Hakutaka tu kuwachukua hata kina Mariamu, aliogopa kwamba watajua kama anafanya umalaya huko. Aling'aka Siwema. Hapa ikafuata kicheko kutoka kwa Mariamu na Zula ambao walikuwa wamesahau kuhusu video ya dada yao ambayo ilikuwa imezagaa huko mitandaoni, maana hata walikuwa wameshaiona ikiwa imepostiwa na watu wanne tofauti, huku watu wa maoni wakiwa ni wengi sana, wakiwemo wanaowafahamu wao. Si nilisema mimi kiko wapi sasa? Tena hajarudi mpaka sasa hivi, amelala kwa rafiki yake. Anasema Mariamu kwa sauti ya kusimanga hivi. Siwema, una hakika kwa hayo unayosema? Mbona ulikuwa umeenda bila wakina Mariamu, au kuna kitu ambacho unakificha labda? Akauliza Maradhia kwa sauti ya upole, pengine hakutaka iwe faida kwa majirani ambao sasa walionekana wakiwa wanatega masikio kusikiliza kinachoendelea. Unaona sasa, nilijua tu mama mdogo lazima mtetee mwanae. Yeye haangalii heshima ya familia yetu inaharibiwa na anachojali ni hivyo viungo anavyokuwa ananunulia Radhia na wanaume zake. Alisema Siwema kwa sauti ya juu ya kupayuka yenye hasira kweli kweli. Unamkosea mwenzio Siwema. Kwani yeye kuwa na mwanaume ni vibaya? Lakini pia wewe ulisema kwamba unaenda huko. Kuna mtu ambaye amekusema vibaya labda? Akauliza Maradhia kwa sauti ya upole na utulivu sana. Hapo ni kama Maradhi alikuwa ameuwasha moto upya. Yasema anakuhusu nini? Yesi ana ndoa yake, pia na kazi yake. Zungumzia kuhusu hiyo mjane wako. Huyu alikuwa ni Mama Mariamu na Siwema naye akamedakia. Nijua tunaunga mkono umalaya wa mwanae. Alisema Siwema na Mariamu akamedakia. Yaani kila siku anatoka wala hamuulizi kwamba anaenda wapi. Na leo amemwacha alale huko huko. Kama sio malaya ni nini? Alisema Mariamu. Ilimuuma sana Maradhia, dada wote ni wanawake na tuna watoto wa kike. Ni muhimu kutunza maneno, ni bora kujiambia makalioni kuliko hata kujiambia mdomoni. Alisema Maradhi ambaye kiukweli sasa hata sauti yake ilionekanika wazi kuhuzunishwa sana na kile ambacho kinaendelea mara pale. Lakini haikusaidia kitu. Mamdogo, lazima ukubali tu, lazima anatia aibu familia. Yaani na ujane wake hawezi kutulia nyumbani, kazi kiguu na njia tu. Kwa nini asikubali kwamba muda wake umeisha? Akae nyumbani na ujane wake, aache kututia tu aibu. Hata mume wake wa zamani Idi anamuonea huruma sana kwa jinsi anavyokuwa anajipeleka tu kwa wanaume. Alisema Siwema kwa sauti ya juu na yenye hasira sana. Hapo Maradhi akawa ameona hawezi kuvumilia, ni bora tu aingie ndani. Hivyo akainuka tayari kwa ajili ya kuondoka. Dada Siwema, umezidi sasa. Hivi nimekosea nini lakini? Mbona nilikuwa vizuri na wenye heshima zao kule? Ilisikika sauti kutoka upande wa pili wa nyumba yao ambako ndiko uelekeo barabara ya Kiembe Samaki. Wote wanageuka na kumuona Radhi aliyekuwa amevalia nguo mpya kabisa. Tena ni gauni zuri la kupendeza lilokuwa limemkaa vyema, pamoja na hijabu yake mpya na vibanio vya kupendeza kichwani kwake. Katika hijabu ile, huku nguo zote mpaka viatu vilikuwa ni vya gharama kweli kweli, huku uso wake ukiwa ni angavu ulikuwa umependeza na kuonesha rangi yake ya uchotara, ukionekanika kuwa katika huzuni na unyonge sana. Mkononi mwake alikuwa ameshika mkoba wake na pochi yake ndogo. Kuonekana kwake ni kama alikuwa ameanzisha upya ule ugomvi. Nimekosea nini? Kwani wewe unaona nini hapa?
Kwani unayofanya ni mazuri? Au unataka nifurahie ulivyokuwa unazurura na wanaume usiku huko mtaani? Uone kama unaaibisha familia wewe? Nimekutana na Idi alikuwa anaingia kwa nyumba ya mwanaume gani sijui kule Migombani kule. Alisema Siwema kwa sauti ya juu sana. Maradhi anagaili kuingia ndani mtazama Radhia ambaye leo anaonekanika wazi. Hakutaka mambo yawe mengi. Dada Siwema, sidhani kama kuna haja ya kunitukana na kunisema vibaya. Mwaka sasa hivi niko peke yangu, kwani ni vibaya mimi kuwa na mwanaume hata kama ana malengo mazuri na mimi? Unadhani kwamba Idi ananitakia mema licha ya yote aliyonifanyia? Alisema Radhia kwa sauti ya chini kama ilivyokuwa kwa mama yake. Maneno yale yalipokelewa kwa mshtuko mkubwa sana na kuibua hasira za wanandugu wa mama pamoja na watoto wake. Nani awe na malengo nawe mjane usiyezaa? Alisema Siwema, na hapo kikafuatia kicheko cha kabei kutoka Mama Mariam na mabinti zake. Hapo ni kama Siwema aliona kwamba amepatia na kuamua kuongeza maneno. Kwa taarifa yako basi, watu wote wanajua kwamba wewe ni mjane. Tena uliachika kwa ugumba. Nani ambaye kuchukua kajaza kichwa chake? Kama ulikuwa hujui mwenzio, anakuchezea tu kisha na kuacha. Ukweli ukamwingia vyema Radhia akiamini kuwa pengine maneno ya dada yake licha ya kusababishwa na wivu, lakini ni wazi yalikuwa na dalili ya ukweli hivi. Maana kwa jinsi anavyomfahamu Edgar, licha ya kufahamu mambo mengi juu ya familia yao, kama alivyokuwa ameongea siku ile akitaja mpaka umri babake, elimu na idadi ya familia ya wazazi wa babake, pia kuhusu wao na wadogo zake pia pamoja na ndugu zake wengine, lakini lazima atakuwa anafahamu tu vyema tatizo lake la kuto kushika mimba. Na isitoshe hata yeye mwenyewe alishamsimulia Edgar kuhusu tatizo lilikuwa limesababisha kupewa talaka. Kilichomuumiza Radhia sio kwamba Edgar anaweza kuwa hakuwa na mpango wa kuoana naye. Ukweli hata kutegemea hivyo, hakutegemea kuolewa na mwanaume mwenye uwezo mkubwa sana kama yule, tena anayependwa na wanawake wengi sana, tena wenye hadhi ya juu sana. Hata Radhia alipokuwa anakutana na Edgar alikuwa tayari kwa lolote lile, ikiwa ni kuburudika tu bila ndoa, maana kama angezamilia ndoa basi asingekubali jana kwenda kulala kwa kijana huyo na kumpatia kitumbua chake. Kilichomuuma ni kuanza kuhisi kwamba Edgar ameamua kumchezea tu, akiwa anajua yeye hafai kuolewa na kwamba anamchezea kama vitu vingine tu vinavyokuwa vinachezewa na kuachwa. Radhia anaona macho yake yanajaa machozi, anafuta kwa mkono wake. Unajifanya kulia nini labda? Kwani hujui kwamba wewe ni mgumba? Jana nakuambia kwamba unajifanya kwamba unanishambulia. Alafu unamwacha yule mwanamke awaambie wale mgambo wanitoe ukumbini bila rafiki zangu, ningeondokaje mimi pale ukumbini? Alisema Siwema. Na hapo ni kama wakina Mariamu alikuwa amekumbuka ile video. Lakini kama hujui rafiki zako walikukimbia. Edgar anaenda kukodia taxi. Alisema Radhia kwa sauti ya chini yenye kupoa kwa huzuni na unyonge wa masimango. Hapo Siwema kama tulia kidogo kama vile anavuta kumbukumbu hivi. Lakini akaishia kuangua kicheko cha dharau. Nani alikuambia kwamba kuingilia ndani? Ilikuwa ni sauti ya mzee Makame aliyekuwa anatoka nje akitoka. Maana sasa pia wake na wadogo zake wakina Mariamu wakiwa na akamwona mzee Makame anadhaa sana. Mama Radhia, muongee kuhusu maandalizi ya ugeni wa kesho ili nijue mmejipangaje, cha kuzingatia tusingie aibu. Alisema Makame. Siwema na wadogo zake na mama yao kama mshangaa baba yao kulimaliza kirahisi jambo lile namna hiyo. Hapo Maradhi akameinuka na kumsogelea Radhia, akamshika mkono kaka anamsaidia na mkoba wake, wakaingia zao chumbani. Dada, baadaye utanisindikiza mazoezi, uondoe mawazo kidogo, sawa? Alisema Oksina ambaye alionekana kujawa na simanzi kwa kile kilichokuwa kimetokea kwa dada yake, ambaye hakujibu kitu licha ya kuwa na ujumbe wa kaka yake huyo toka kwa Edgar, ambaye kwa sasa hivi hajui amwite kaka kwa maana ya rafiki wa kaka yake au amwite mpenzi kwa sababu alishapeana dudu. Radhia na Michael anaingia chumbani moja kwa moja chumbani kwa Radhia. Radhia anakaa kwenye kitanda huku akiwa analia kilio cha chini chini. Radhia, kuna wakati unajitesa bure. Kwani wewe hujazoea maneno ya hao wapuuzi hao? Anaongea Radhia kwa sauti ya kubembeleza binti yake ambaye hajibu kitu, anaendelea kulia tu. Radhia bwanangu, hao ni wa kuwapuuzia tu. Angalia wewe na huyo kijana mnaelewana vipi tu. Sisi tunachojua Edgar ni mtu mzuri, hawezi kuwa na tabia kama zaidi. Anasema Maradhi kwa sauti ya kubembeleza. Kwa kweli nashindwa kumuelewa dada Siwema. Yaani sijui kwa nini hataki niwe na furaha hata kidogo yani. Hebu ona, yeye anasema anatia aibu. Wakati jana mimi nilikuwa niko VIP na wamama wenye heshima zao na mke wa waziri. Alisema Radhia akiwa anataja majina ya viongozi na wafanyabiashara wakubwa sana. Ilimshtua na kumsimama Maradhi ambaye kabla hajauliza swali lolote ile, mara wote wakawa wamesikia simu ya Radhia inaanza kuita kutoka kwenye pochi yake ndogo. Radhia anafungua pochi yake na kutoa ile simu yake mpya, lakini macho yake yanakutana na kibunda cha pesa chenye noti za shilingi 10,000 10,000. Anaachana na pochi yenye kile kibunda ambacho hata mama yake pia amekiona, anaweka kitandani kisha anatazama jina la mpigaji. Edgar anapiga. Anasema Radhia kwa sauti ya mshtuko kama aliyekuwa amefumaniwa, kwa anajifuta machozi haraka sana, kama vile Akipokea wakati akiwa na machozi usoni, Edgar atayaona. Mama yake anamtazama Radhia kisha anajikuta na tabasamu tu. Lakini wakati huo anashangaa zile fedha nyingi kwenye pochi ya mtoto wake, japo anashindwa kuikagua vizuri kwa maana sio adabu, hata kama ni pochi ya binti yake. Radhia anamalizia kujifuta machozi kisha anajikoza kidogo kuweka sauti yake sawa, inamfanya mama yake azibe mdomo kuzuia kicheko kisitoke nje. Kisha anaipokea na kuweka sikioni. Halo, asalamu alaykum. Anasalimia Radhia kwa sauti tulivu na nyororo kama ya mtoto. Mamake pembeni anamtazama mwanae na kujikuta akiwa anatabasamu mwenyewe kama Alaikum salam Radhia. Vipi, mbona sauti yako kama vile ina shida kidogo? Ulikuwa unalia? Anauliza Edgar kwa sauti yake nzito ambayo ilikuwa inasikika wazi wazi na kumfanya mama Radhia aisikie kwa mbali. Hapana, wala tasili. Mbona nipo sawa tu. Anajibu Radhia huku akiwa anamtazama mama yake ambaye anamtazama Radhia kwa macho ya mshangao. Ni wazi alikuwa anamshangaa kwamba Edgar amejuaje kama Radhia alikuwa analia. Hapana Radhia, utamu wa sauti yako haunifanyi nisigundue unapokuwa katika kilio. Au mama amekasirika alipolala kwangu? Anauliza Edgar kwa sauti ile ile nzito ya kubembeleza. Mama Radhia anahisi kile ambacho kimemfanya binti yake ampende kijana huyo. Dadangu yule wa jana nimemkuta hapa nyumbani. Anasema Radhia bila kufafanua. Oh, tena umenikumbusha, kumbe walimchukua video bwana. Unaweza kutazama kwenye ile akaunti niliyokuwa nimekufungulia jana. Anasema Edgar inawafanya Radhia na mama yake watazamane. Lakini wakati huo Radhia anakumbuka kitu. Kwa nini umeniwekea fedha kwenye pochi yangu, una maana gani? Anauliza Radhia kwa sauti ya kuchukia, akionekanika kutokupenda kitendo kile. Hata mamake pia alishangaa sana. Kitendo ambacho kwa haraka sana mwanamke mwingine angefurahia na kuzidisha mapenzi bandia, lakini kwa Radhia alichukulia kama ni uzalishaji na dharau kwamba Edgar amelipia kile ambacho alikuwa amekifanya usiku. Oh mama, mbona msaurifu sana? Umesahau kwamba nilikwambia utaandaa biliani kwa ajili yangu hapo kesho? Alisema Edgar kwa sauti ya kumtuliza Radhia. Hapo Radhia akatabasamu kidogo, hata mamake pia alitabasamu. Lakini huku nijulisha kwamba umeniwekea hela nyingi namna hii, kwani mnakuja wangapi? Anauliza Radhia huku akiwa anatoa hela kwenye pochi na kuzitazama, hakika zilikuwa ni nyingi sana. Anampatia mama yake ambaye anapokea na kuanza kuzihesabu. Chap chap. Sisi tunakuja watano. Nilijua kwamba huwezi kunikumbusha na wala huwezi kuniomba nikasema kwamba nikuwekee tu na za matumizi yako binafsi. Akasema Edgar, na hapo Radhia anaachia kicheko laini. Halafu Muksina amesema nimsindikize mazoezini. Alisema Radhia kwa sauti yake tamu huku akiwa anajichekesha chekesha tu kiasi cha mama yake kugundua kitu. Sawa, nitakuwa hapo. Usikose kuja na shemeji yangu Zahara pia. Au nimtume dereva afuate. Hapa Mama Radhia akamjikuta akiwa anatabasamu mwenyewe kwa jinsi alivyokuwa anajisikia raha kwa kuona binti yake anabembelezwa nyinyi namna ile. Tena kwa mwanaume ambaye ana uwezo na heshima kubwa sana. Hapana, tutakuja tu wenyewe na daladala. Anasema Radhia kwa sauti ya kudeka. Wanaongea mali matatu kabla ya kukata simu. Milioni 1. Anasema Radhia kama vile yupo katika mshtuko, licha ya kuwa ndio ni kiasi kikubwa kukishika kwa mara ya kwanza, lakini Radhia hakushtuka kama alivyokuwa ameshtuka mama yake. Jana nilimkutia kwenda kutoa kwa mwimbaji. Alinipatia hela nyingi kweli kweli yani. Anasema Radhia kwa kana bofya ki alama fulani hivi kwenye simu yake, anaingia kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii ambako anakutana na habari nyingi, ikiwepo ya video dadake yenye kichwa cha habari Demu Zenji apagawa hadharani kwa ajili ya penzi. Radhia na mama yake wakiwa wanatazamana kwa mshangao kabla Radhia hajagusa video ile na kuifanya ianze kucheza. Huku nje wakina Siwema walikuwa wanamshangaa baba yao mzee Makame kwa kuto kumgombeza Radhia. Badala yake wanamuona anataka kuondoka, lakini kabla hata hajageuka kuingia ndani, mke wake anamuita, Baba Zura, unawafundisha nini watoto? Au unataka nao wafanye vitu vya hovyo kama anavyokuwa anafanya Radhia? Siku zote nampendeleaga sana wewe. Alisema Mariam kwa kulalamika sana. Mzee Makame anamtazama mke wake mkubwa kwa macho ya kumtafakari. Kisha anamtazama Siwema na baadaye akina Mariam na Zura ambao wametulia, alikuwa anasema baba yao aongee chochote kile cha kumzuia Radhia kutoka nyumbani. Wala msiwe na shaka na bwana Edgar. Yeye ni rafiki wa kawaida tu, na kama wataingia katika mahusiano basi tusubiri watasemaje. Kwa sasa hivi hatuna cha kufanya. Isitoshe kesho ni mgeni wetu anakuja kama mwanafamilia, kwa sababu ni rafiki wa kina Radhia, Zahra na Muksin. Jibu hilo halikukubalika kwa wote waliokuwa pale nje. Hata Siwema haiwezekani akubaliane na jambo kama lile. Yaani baba, ungejua huko mtaani kila mtu anamsema vibaya Radhia. Nimekutana na Idi naye pia alikuwa anasema amemuona akiwa anaingia kwenye nyumba ya mwanaume. Na kuambia ukweli baba, Radhia akiendelea kuzurura atakutia aibu. Hata mwanaume mwenyewe anamchezea, atawezi kabisa kumuoa. Maana hakuna asiyejua kwamba Radhia ni mjane na hashiki mimba. Alisema Siwema kwa sauti ya kushinikiza. Hapo mzee Makame anashindwa kuvumilia, akacheka kidogo tena, ni kile kicheko cha hasira tu, huku anamtazama Siwema. Kwa hiyo mjane ni kilema? Anauliza mzee Makame, huku anamtazama Siwema ambaye amekunja uso kwa chuki, lakini hakuwa na jibu lolote lile. Mzee Makame anatulia kwa muda mfupi tu kama vile alikuwa anatafakari jambo, kabla hajamtazama tena Siwema, yaani mama Hadija.
Sikia Siwema, ni vyema ukaachana kabisa naye mdogo wako. Ukainuka na kuwa nyumbani kwako ukawasubiria wageni wako. Wana ujumbe kutoka mumeo. Alisema mzee Makame, kisha kama amegeuka na kutaka kuondoka, lakini kabla hajaingia ndani mke wake mkubwa akamwahi. Baba Zura, mbona unaongea juu juu? Ni wageni gani hao? Anauliza Mama Mariamu kwa sauti yenye mshtuko na mashaka kwelikweli. Mzee Makame anasimama na kugeuka tena akimtazama mke wake. Na wewe kuliko kukaa na kumsimanga Radhia, ambaye tunafahamu kwamba huyo mwanaume ni mtu mwenye heshima zake na rafiki yao ambaye anakuja kesho kututembelea. Ukae na binti yako mwenyewe hapo mwenye tabia njema, akuambie kama hiyo Eda ataikalia hapa nyumbani au atatafuta chumba cha kupanga. Alisema mzee Makame safari yake anageuka na kuingia zake ndani. Mshtuko mkubwa unawakumba Siwema na mamake, huku Mariam na Zuhura wakiwa wanatizama pembeni, maana tayari walifahamu kinachoendelea. Baba Mariam, kwa nini mtoto akae Eda amekufa nani labda? Mbona ueleweki wewe? Aliuliza Mama Mariam kwa sauti ya juu yenye mshangao wa wazi kabisa yani. Nini usicheke Mama Mariamu? Mwanao amepewa talaka kwa ajili ya ufuska. Ilisikika sauti ya mume wake kutokea ndani akiwa anaongea kwa sauti ya juu yenye ukali na hasira yote ambayo aliizuia kwa muda wote huo. Ikifuatiwa na sauti ya chini ya Mwalimu Makame ambaye alikuwa anaelekea zake uani. Nashangaa unampigia kelele mwenzio eti anatia aibu. Anatia aibu? Na anatia aibu hapo? Mlevi mkubwa, unafanya uasherati ovyo ovyo tu huko. Sauti hiyo ilisikika nyumba nzima. Hata wakina Radhia na mama yake waliokuwa wako chumbani wakiwa wanaangalia ile video walitulia na kutazamana wakijua tayari kimeshanuka na kwamba Siwema naye ni mjane mpya. Mjane mpya mjini. Ni kama ilivyokuwa kama Mariamu ambaye alitulia na kumtizama Siwema kama vile amepigwa na shoti kali ya umeme. Siwema, usiniambie kwamba habari hizi zina ukweli wote ule. Alisema Radhia akiwa anamtizama Siwema kama vile mzimu. Siwema naye anatoa macho ya mshangao akionyesha wazi ajui kinachoendelea. Mama, hivi unamuelewa baba? Au anasema hivyo ili tuache kumsema Radhia? Anauliza Siwema kwa mtazama Mariamu aliyekuwa anainuka na kumsogelea kwa ameshika simu mkononi. Mumeo atakuwa ameiona hii hapa. Alisema Mariamu na Siwema kama ametazama kwenye kioo cha simu na kuona video ilivyo kinamuonesha yeye akiwa yuko nje bwani hoteli anapayuka kumuita mpenzi wake. Wakati wa Mariamu alikwapua simu na kuitazama, na hapo ungemwona jinsi alivyokuwa amebadilika sura kila alipokuwa anazidi kutazama ile video. Toba mie nimekwisha jamani. Anasema Mama Mariamu huko akiwa anainuka na kuingia ndani, mikono kichwani, simu ameiacha chini, tayari mwenyewe ashaanza kuchungulia. Siwema akaona isiwe tabu, akainuka na kuondoka zake huku kimbelembele cha kwenda kumsimanga na kumharibia Radhia kikiwa kimemkwisha. Maskini mimi, nitaiweka wapi sura yangu? Anasema huko anatembea kwa haraka haraka kwa nyumbani kwake ambako hakuhitaji hata kupanda daladala. Lakini hata kama Baba Diji akaniacha, Saidi yupo atanioa. Aliwaza Siwema akiamini kuwa Koplo Saidi alikuwa bado hajaoa. Utajua hujui mwaka huu. Pumbavu. Twende bwana. Tayari Idi aliona ameshatimiza jukumu lake la kumchonganisha Radhia na wazazi wake kupitia Siwema. Asaka elekea dukani kwake ambako toka Idi ingia hakuwahi kufungua, na leo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kusherehekea sikukuu hii kubwa. Maeneo ya Darajani palikuwa pamechangamka kama kawaida yake, watu walikuwa wengi wakiwa wanafanya manunuzi, japo leo kulikuwa kuna utofauti fulani hivi, maana aliweza kuwaona watu wakiwa wanashangaa video fulani kwenye simu zao, lakini yeye hakujali sana kama endelea na maandalizi ya kufungua duka lake la vifaa vilivyokuwa vimetumika. Dakika 10 baadaye Idi tayari alikuwa amekaa ndani ya duka lake akisubiri wateja, huku kichwani mwake akiwa anawaza juu ya Radhia kwamba atamfanyaje baada ya kufanikiwa kumwachanisha na huyo mwanaume mwingine. Kwanza kabisa kumrudia ingelikuwa ni ngumu, maana tayari alishampatia talaka zote tatu, asingeweza kumrudia, pengine ni mpaka aolewe na kuachika, na ingewalazimu kufunga ndoa upya. Lakini Idi alikuwa anawaza kwamba anaweza kumtumia kama mchepuko. Hawezi kunikataa baada ya kuachana na huyo mwanaume wake. Sema sasa hivi anajiuli kwa sababu yupo na huyo bwege tu. Anawaza Idi ambaye hakukumbuka lolote ile kuhusu mke wake mkubwa. Idi anaendelea kusikilizia wateja kwa anavuta muda kumpigia Radhia kumwomba kwamba akutane, maana naamini kwa maneno yake ya kinafiki ya kwamba anamuonea huruma na kwamba anamjali sana yatakuwa ameshamfikia. Turudi nyumbani kwa bwana Abedi Makame ambako Mariam na Zula wapo chumbani kwao wanatazama video za ngono, ni kama wameshasahau kuhusu tukio la dada yao. Wakati wa Mama Mariamu bado yupo chumbani kwake amejilaza kifudifudi, analia kimya kimya, machozi yanaloanisha shuka lake huku kichwani mwake anajaribu kuvuta picha ya maisha ya binti yake Siwema baada ya kupewa taraka, huku akiwa anajiuliza kuhusu majirani ambao mpaka sasa hivi watakuwa wameshajua kila kitu. Mama Mariamu anakumbuka maneno aliyokuwa ameongea kwa watu baada ya mtoto wa mke mwenzie kuachika kwa kuto kushika mimba. Sasa inakuwaje kuhusu yeye ambaye binti yake ameachika leo hii, na mbaya zaidi ameachika kutokana na ulevi na uchepukaji nje ya ndoa?
Kweli nimejiambia mdomoni, sijui harufu itaisha lini. Anajiuliza Mama Mariamu, anaendelea kulia kimya kimya tu. Ina maana Siwema alishindwa kabisa hata kufikiria kwamba anaweza kurekodiwa. Anawaza kwa uchungu Mama Mariamu ambaye hakuacha kulia kimya kimya. Mama Radhia na watoto wake watakuwa wamefurahi sana. Hata hivyo mwanangu hawezi kuja kukaa hapo kwa sababu ana kazi yake, anaweza tu kupanga chumba. Alijiwazia Mama Siwema. Wakati Mariamu kama amelowesha mashuka, wakati mzee Abedi mwenyewe alikuwa uwani na kijana wake mdogo yani Muksini. Ni kama alikuwa anajadili jambo fulani hivi. Hivi Muksini, unamwona jua rafiki yako? Anauliza Mwalimu Makame kwa sauti yenye mashaka hivi. Namuonaje kivipi? Anauliza Muksini. Yaani kama sio tapeli au babaishaji hivi. Anafafanua mzee Makame. Hapa Muksini anatulia kwa kutafakari hivi, lakini ukweli alikuwa anatafakari swala baba yake. Maana kweli hata mwenyewe alikuwa anajua ni kwamba rafiki yake Edgar ni moja kati ya chanzo dada yake kusimangwa sana leo. Huku ikisema kuwa dada yake hakulala nyumbani na pengine alikuwa amelala kwa rafiki yake huyo. Edgar ukimwona tu unajua kwamba ni mpole, japo umri wake huwezi kudhania kwamba ana cheo kikubwa sana kama kile. Kwani vipi baba? Anauliza Muksini akitaka kuthibitisha mashaka babake, lakini babake haongei lolote lile, anatulia tu kwa sekunde kadhaa kisha anamtazama Muksini. Vipi ukaribu wake na dadako? Unauonaje? Anauliza Makame. Hapo kidogo Muksini Makame anatulia kutafakari swali la babake ili kupata jibu sahihi la kumpa babake, maana licha ya kuona dalili nyingi za dadake na Edgar kupendana, lakini bado hawezi kutoa jibu kama hili kwa sababu angesababisha mambo mawili. Kwanza, kumgombanisha baba na dada yake, kwa sababu anafahamu kuwa babake waga atakagi aibu ndogo ndogo kama hizo. Pili, angemkosea adabu dada yake kwa kusema kitu ambacho kinaingilia faragha yake. Naona unaongea vizuri tu, wala hata hawana shida yote ile. Anajibu Muksini bila kubabaika wala hata kupepesa. Sina maana hiyo Muksini, nataka kujua kama kuna dalili kwamba ni wapenzi au wana lengo hilo. Anafafanua mzee Makame. Kwa kweli sijui, ila naona tu kama wanaongea vizuri sana. Japo kule Ikulu nilisikia rais na wale mawaziri wakiwa wanasema kwamba wanasubiri kwa hamu sana ndoa ya dada Radhia na Edgar. Alisema Muksini, hapo mzee Makame akatabasamu. Kikafuata kimya kifupi kabla mwalimu Makame hajavunja ukimya. Kesho rafiki yako anaweza kuja hapa kututembelea. Itabidi uwepo mchana na uwe smart. Si unajua tena hatujui atakuja na nani. Anasema mzee Makame na kumshtua kidogo Muksini. Anakuja kufanya nini? Kwani anataka kumchumbia dada? Anauliza Muksini kwa sauti ya mshangao na mshtuko. Hapana, hatutarajii hilo. Si unajua hatujui kama ni mapenzi. Ila sisi tulikuwa tumeomba aje tumfahamu tu, kwa sababu amefanyia mambo mengi sana na pia ameahidi mambo makubwa sana kwako. Katika ufadhili wako haitakuwa vyema kama tutakuwa tumekaa bila kumkaribisha hapa nyumbani. Alisema mzee Makame kwa sauti yenye busara nyingi sana. Ila baba, inabidi nianze kusoma masomo ya ziada ili nifaulu kwenda kidato cha 5 ili niweze kwenda chuo, maana huko ndiko nitakaweza kupata ufadhili wa sasa. Alisisitiza Muksini na kumfanya mwalimu Makame kutabasamu kidogo. Kama kweli uko tayari basi masomo ya ziada nitakufundisha mwenyewe. Somo la sayansi pia nitakuunganisha kwa baadhi ya walimu wakusaidie. Ila ni vyema kama ukaendelea na mazoezi pia. Si unajua lengo ni huo mchezo wa mpira wa kikapu. Anasisitiza mzee Makame ambaye pia alikuwa amekumbusha kitu Muksini. Pia mshoshe dadako mkatembea mazoezi ili apunguze mawazo ya tukio la leo asubuhi. Alisema mzee Makame. Wakati mzee Makame na Muksini wanaendelea kuongea huko chumbani, mama Radhia na Radhia mwenyewe alikuwa wameshamaliza kupanga bajeti yao na ya vyakula na vinywaji ambayo iligharimu 550,000. Tayari walikuwa wameshapanga kwenda kufanya manunuzi na baadhi ya vitu ambavyo vitatumika kesho. Lakini kabla mama Radhia hajaenda kuaga kwa mume wake na kumpatia mpango mzima maandalizi na idadi ya watu watano ambao Edgar atakuja nao, Mama Radhia na Radhia walikuwa wanatazama picha kwenye simu ya Radhia. Ni zile za jana kwenye taarabu kule zilizokuwa zinamuonyesha Radhia na Edgar wakiwa na sura za tabasamu na furaha kubwa sana. Kwa hiyo jana ulala kwake? Akauliza Mama Radhia huku akiwa anatazama picha ambayo ilimuonyesha Radhia na Edgar wakiwa pale mezani akiwa anatazama kamera ya simu hiyo. Nyuso zao zilikuwa katika tabasamu la furaha sana, huku macho yao yakiangazia upendo wa wazi wazi kabisa. Sasa mama, ningelala wapi zaidi ya kwake? Alisema Radhia kwa sauti ya kuto kubabaika, akijaribu kuigiza kama vile hakuna kilichotokea kati yake na Edgar. Najua ulala kwake, lakini nilikuwa nataka kujua kama hakuna kilichotokea. Alifanua Mama Radhia na hapo Radhia akaachia tabasamu lilikuwa limejaa aibu huku akiwa anaziba mdomo wake kwa mkono wake mmoja. Mama jamani, sasa ndo unaniuliza nini hapo? Anauliza Radhia kwa sauti yenye kujaa aibu. Ni kama Mama Radhia anagundua kitu, anacheka kidogo. Haya bwana, lakini upendo waga hujifichi. Alisema Mama Radhia huku akiwa anainuka na kutoka nje ya chumba kile, moja kwa moja anaelekea uwani ambako mume wake alikuwa amekaa na Muksini. Mama Radhia anamuuliza mume wake kuhusu mpango mzima wa maandalizi ya ugeni wa kesho, ikiwa idadi ya watu na vitu alivyopanga kununua. 500,000 mtaitoa wapi? Aliuliza mzee Makame. Fedha ipo, kilichobakia ni kwenda kuchukua tu mahitajio marikiti.
Alijibu Maradhi, sawa, nyie nendeni, ila hakikisheni kwamba Radhia amerejea na furaha, akaeleza mzee Makame. Licha ya kwamba Maradhi alikuwa ameshasikia na kufahamu kila kitu, lakini akaonekanika kushtuka na kupatwa na simanzi. Jamani, tuna bahati mbaya gani sisi lakini? Akajisema Maradhi akionekanika kuumizwa na tukio lile. Bahati mbaya wapi? Mtu akijitakia mwenyewe, kwani alazimishwa kufanya alikuwa anayafanya? Alisema mzee Makame bali msimamke mdogo kuhusu simu iliyokuwa amepigiwa na kile kilichokuwa amekiongea baba Hadija kuhusu uamuzi aliokuwa ameuchukua wa kumtaliki mke wake talaka zote tatu. Jamani, kwa nini ameamua mapema hivyo? Akalalamika Maradhi ambaye sio kwamba alikuwa anaigiza, ila ukweli ni kwamba alikuwa anamfikiria mume wake asije akagafirika baada ya watoto wake wawili kutalikiwa. Maradhi, achana nayo hayo bwana ya kujitakia hayo. Waini sokoni kisha usisahau kuninunulia kanzu yangu kwa ajili ya ugeni unaokuja, sawa? Alisema mzee Makame kabla Maradhi hajaondoka na kurudi chumbani kwa Radhia na kumjulisha kuhusu talaka ya Siwema na kumweleza kwamba wajiandae kwenda huko Marikiti kuchukua mahitaji. Siwema anafika nyumbani kwake kule Mombasa ambako anawakuta watu kadhaa wakiwa nje ya mlango wa nyumba yake. Ni watu ambao anawafahamu vyema kabisa na walikuwa ni wanaume wanne. Watatu walikuwa ni ndugu wa mume wake, yani kaka mkubwa na kaka mdogo wa baba Hadija, na mmoja akiwa ni mshenga ambaye alikuwa amewasimamia katika mipango yote ya wao kuoana. Kwanza ilimshtua Siwema, alijua fika kuwa ugeni ule uliashiria kwamba ni kweli kuna talaka ilikuwa inamngojea. Asalamu alaykum, alisalimia Siwema ambaye anapata moyo baada ya kukumbuka kwamba kuna Saidi ambaye kwa sasa hivi ana miezi naye 6. Tena ni mwanaume ambaye ana ajira ya kueleweka hapa Unguja, tena ajira serikalini kabisa. Angeweza hata kuomba uhamisho na kuhamia mkoa wote ule kule bara. Alaikum salam. Walitikia wanaume wanne huko wakamtazama Siwema ambaye sasa anafungua mlango. Karibuni ndani, anasema Siwema kwa anatangulia ndani na wale wanaume wakawa wanamfuatia. Dakika tatu baadaye tayari wageni walikuwa wameshakaa kwenye makochi, japo wengine walikuwa wamekaa kwenye stuli kutokana na uchache wa makochi mle ndani, huku Siwema akiwa amekaa chini kabisa. Sisi sio wakaaji sana, tumekuja na ujumbe kutoka kwa mumeo ambaye ameagiza tukuletee, nao ni talaka tatu kutokana na kile ambacho umekifanya, alisema mshenga na kutoa bahasha na kumpatia Siwema. Siwema anapokea ile bahasha kisha anaweka katika mapaja yake na kuwa kama ameipakata hivi. Sawa, asanteni, alisema Siwema kwa maana ya kuwataka waondoke. Bado na ujumbe mwingine kwa ajili yako Alisema kaka mkubwa wa baba Hadija, na Siwema kama ametulia kusubiri ujumbe mwingine. Tumeagizwa tukuondoe leo hii ndani ya chumba hiki, lakini kwa kuwa imekuwa ni ghafla sana tumeona kwamba tukupe muda kidogo, yani leo tu, ila kesho saa 4 asubuhi kuna mtu anakuja kukaa hapa mpaka mwenyewe atakapokuwa amerudi, alisema kaka mkubwa ambaye anaonekana kukunja uso muda wote. Hapo Siwema kama amepiga hesabu za haraka haraka akajua kwamba kizubaa hapa anatakiwa kurudi nyumbani kama ilivyokuwa kwa Radhia. Alafu aibu itakuwa mara mbili yake, maana yeye alikuwa mstari wa mbele kumsimanga Radhia toka alipokuwa ameachika mpaka leo hii. Siwema licha ya kwamba hakuwa na hela hata kidogo, anapiga mahesabu ya haraka haraka, anaona hakuna kitu kingine zaidi ya kwenda kukaa kwa Saidi wakati mipango mingine ya kuchumbiana ikiwa inafanyika. Sawa, wala hakuna shida, nadhani kwamba nitaondoka leo jioni, anasema Siwema ambaye hakuonyesha dalili yote ile wasiwasi, kitu ambacho sio tu kwa cha kuhuzunisha kwa wageni hawa, ila kilikuwa kinawachukiza sana. Maana wanaona wazi kabisa kwamba ndugu yao alikuwa ametapeliwa na mwanamke huyo, sio kwamba alikuwa anampenda. Naam, mara tu wageni walipokuwa wanaondoka pale nyumbani kwa Siwema, Siwema anachukua simu yake na kupiga kwa Saidi ambaye ni mpenzi wake wa muda wa miezi 6 sasa. Simu inaita mpaka inakatika bila kupokelewa. Siwema anapiga tena. Alihisi kuwa pengine Saidi alikuwa amelala kwa uchovu wa jana. Simu inaita mpaka inakatika bila kupokelewa. Hapo ndipo Siwema alipoanza kuwaza kwa kutumia akili za kichwani. Sijui mwanzo alikuwa anawaza kwa kutumia akili za wapi. Kwanza jana niacha nje, akaondoka kunitoroka na hajanitafuta mpaka mida sasa hivi nampigia simu apokei. Hapo Siwema anahisi kitu kama kizunguzungu hivi kichwani mwake. Haraka sana anapiga simu kwa Amina, simu ambayo inaita mara kwa muda mrefu kisha inapokelewa. Amina, ilikuwa jana mkaniacha pale bwawani? Alianza kwa kulalamika Siwema. Samahani Siwema, mimi sikuwa na kufanya. Saidi alipoamua kwamba tukuache, alisema Amina kwa sauti ambayo iliashiria uchovu wa usingizi. Mbona nampigia simu apokei? Aliuliza Siwema kwa sauti ya ukali yenye malalamiko sana. Hapo kimya kifupi katawala, kisha Amina kama amesikia akiwa anaongea tena. Mimi sijui amepatwa na nini, ila jana kama nilikuwa nimemsikia anasema ataenda bandarini kumpokea mgeni anatoka bara, alisema Amina akiwa bado kwenye sauti ya uchovu wa usingizi. Mwenzio nimenikuta jambo. Nimeachika kwa talaka tatu na nimeambiwa kwamba niondoke hapa na sasa mimi nataka niende kukaa kwa Saidi, anasema Siwema. Na hapo kinafuata kimya kifupi, nasikika minongono kati ya Amina na mume wake kabla Amina hajaongea kitu. Kwa nini usiende nyumbani? Unadhani kwamba Saidi atakubali kweli? Anauliza Amina ambaye ni kama kuna kitu anakifahamu.
We si unajua nilivyokuwa namsema Radhia wakati ameachika. Sasa nikienda nyumbani itakuwaje? Hapo kinafuata kimya kifupi sambamba na Amina kushusha pumzi nzito. Sawa, lakini itakuwa ni vizuri ukiwasiliana na Saidi kabla hujaenda kwake, maana leo ana mgeni kutoka bara. Anasema Amina, lakini Siwema hakubaliana naye. Kama apokee simu mimi nafanyaje? Tena nitaenda sasa hivi. Alisema Siwema na kukata simu, kisha kama amepiga tena kwa Saidi, lakini safari hii simu ilikuwa inatumika. Huyu ana maana gani? Yaani kimpigia mimi apokee simu lakini wengine anawapokelea, si ndio? Anajisemea Siwema kwa sauti yenye manunguniko huku anataka kuipiga tena simu, lakini jibu likawa ni lile lile kwamba mtumiaji wa simu unayetaka kumpigia anaongea na simu na mtu mwingine, jaribu tena baadaye. Hapo Siwema kama ameamua kuachana na simu ili aanze kupanga baadhi ya vitu vyake. Lakini ile anaweka simu mezani, mara akaona simu yake ikiwa inaita, akaichukua na kupokea haraka sana, ila akajua pengine ni Saidi alikuwa ameamua kumpigia kwa namba nyingine. Halo, asalamu alaykum. Alisalimia Siwema kwa sauti ya utulivu sana. Alaykum salam. Bila shaka wewe ni Siwema Makame, sio? Ilikuwa ni sauti ya kiume ambayo sio ya Saidi, maana hii ilikuwa ni ya mwanaume mtu mzima na alikuwa na nafuzi ya watu wa asili ya kisiwa hiki cha Unguja. Hapo mapigo ya moyo wa Siwema kama ameanza kwenda mbio. Ndio ni mimi. Alitikia Siwema kwa sauti ya upole akizuia hali ya wasiwasi aliyokuwa nayo. Unahitajika uripoti haraka sana kwenye ofisi ya mkurugenzi Wizara ya Afya hapa Mnazi Mmoja. Ilisema ile sauti ya kike, na hapo hapo simu ikawa imekatika. Hapo Siwema akashtuka, tayari fuse ilikuwa imeshachomoka na tumbo lilikuwa na munguruma. Toba, kumekucha sasa, kumekucha. Alisema Siwema akiwa anatoka nje kwa haraka na kuanza safari ya kuelekea kwenye kituo cha daladala. Inabidi niandike barua ya kuomba msamaha, maana hakuna kingine zaidi ya hiyo video mtandaoni. Aliwaza Siwema huku akiwa anatembea kwa haraka haraka akitamani kukimbia, maana aliona kwamba anachelewa. Lakini wakati huo anasikia simu yake inaanza kuita, hivyo anapokea huku anaendelea kutembea. Halo, sema habari za asubuhi. Nimeona ulinitafuta hapa. Ilikuwa ni sauti ya kiume ambayo hata kama ingekuwa usingizini Siwema angeweza kuitambua. Saidi, mwenzi amenikuta. Ngoja kwanza niende kazini, nimeitwa hapa, nikitoka huko nitakuja kwako maana nimeshapewa talaka tayari. Alisema Siwema huku anaendelea kutembea. Sikia Siwema, naomba usije nyumbani kwangu hivi sasa, natoka bandarini kumpokea mke wangu na watoto. Wewe nenda kwenu tu, tutaongea siku nyingine. Sauti ikamshtua sana Siwema ambaye alijikuta akiwa anasimama ghafla, miguu ikiwa inagoma kwenda na simu ikiwa ipo sikioni, japo ilikuwa imeshakatwa. Aisee, ukisikia siku ya kufa nyani miti yote inateleza, ndo hapa sasa. Haya, arudi kwa mzee Makame tukuone. Naam, sasa bana robo za mchana tayari Mama Radhia na Radhia walikuwa wameshafika mjini, wapo maeneo ya Darajani. Wanaendelea na manunuzi ambayo alikuwa ametumia lisali zima, ambako waliongea ili na lile, utani na ucheshi ukiwa umetawala. Radhia hivyo Edgar akisema nataka kukuoa utakubali? Akauliza Mama Radhia wakiwa katika manunuzi. Mama naye, kwani nilipoolewa na Idi mliniuliza kama nitakubali kuolewa au la? Radhia naye akamrudisha swali. Kwa sasa hivi hatuwezi kulazimisha kwa sababu umeshakuwa mkubwa na unajua maisha ya ndoa. Anasema Mama Radhia ambaye kiukweli hakutaka kumkera binti yake ambaye asubuhi ametoka kwenye maswaibu. Vipi leo nikikupa ruksa ya kulala kwa Edgar utaenda? Anauliza Mama Radhia safari ikiwa ni mtego. Radhia anacheka kidogo. Mama na wewe maswali yako bwana. Kwa nini nikatae? Sema kesho si inabidi tuanze kupika mapema. Anasema Radhia huku uso wake ukionyesha wazi anatamani kwenda kulala kwa Edgar. Sirudi mapema au hawezi kukuleta na gari mpaka kwa mchina mwanzo pale. Alisema Mama Radhia ambaye lengo lake ni kupata jibu kama Radhia ameshalala na huyo mwanaume au bado. Radhia anatulia kidogo kama vile alikuwa anawaza kama itakuwa vyema kwenda kwa Edgar au la. Vipi kuhusu baba? Sitaona kwamba nimeanza tabia mbaya. Anauliza Radhia huku anamtazama mama yake. Kuhusu baba hilo niachie mimi, lakini kwa leo mimi naona kwamba itakuwa ni vizuri kwa ajili ya kuanza mapishi mapema, bora tuende kesho. Akasema Radhia, na hapo Radhia kama inyongonyea. Ni kama alikuwa amekumbuka kitu, lakini mpaka aseme mwenyewe mimi siwezi kujipeleka. Alisema Radhia kwa sauti yenye unyonge hivi. Mama yake akawa ameona hali hiyo, anashindwa kuelewa ni kwa nini. Kwani bado hujamwamini kama anakupenda? Akauliza Mama Radhia kwa sauti ya mshangao. Ananipenda lakini bado hajanitongoza. Alisema Radhia na kumfanya mamake aanze kucheka. Wakati huo walikuwa wameshamaliza kununua baadhi ya vitu na sasa walikuwa wanaenda kununua kuku wawili kwa ajili ya kesho. Njiani wakaendelea kuongea na lile. Yaani mama, ukikaa na Edgar kwa muda mfupi tu utajua ni mtu mzuri sana. Alisema Radhia na kumuuliza mama yake. We, kwa hiyo hivi vitu anavyokununulia waga unaanzaje kumwomba labda? Akauliza mama Radhia likiwa ni swali la mtego. Kwani nilishawahi kumwomba kitu? Mwenyewe ananipeleka dukani alafu anasema kwamba lete hiyo hapo, lete hiyo. Hata leo asubuhi nilivaa nguo zake eti. Sikubeba nguo ya kubadilisha, mara naona tu wameleta nguo nyingi tu. Nimevaa hii tu. Zile nitabadilisha nikilala kule. Alisema Radhia bila kujua ameshaeleza kitu ambacho mamake alikuwa anakiuliza muda wote.
Mama Radhia anatabasamu kidogo. Basi urafiki wenu umefikia pazuri mpaka mnavaliana nguo. Sasa napokununulia hivyo vitu aga anasemaje? Kama rafiki au? Anauliza Mama Radhia ambaye sasa anataka jibu moja tu tena la wazi, japo kwa maelezo ya binti yake tayari ameshaliwa kitumbua na kijana huyo anayempenda. Mama bwana, sasa asemaje wakati yeye anasema tu ni wajibu wake? Alisema Radhia kwa anakatiza mitaa. Kwa hiyo unavyoona anakufaa? Anauliza Mama Radhia kwa sauti ya uchunguzi, kitu ambacho Radhia anashindwa kukingamua. Yaani mama, ninavyojisikia utazani kwamba ni mwanaume wangu wa kwanza ese. Ananifaa kwa kila kitu. Alisema Radhia ambaye alisita ghafla na kumtazama mama yake ambaye alikuwa anatabasamu. Ona sasa mama. Yaani mpaka nimeshasema. Anasema Radhia kwa anaonyesha chukizo la kudeka hivi. Radhia jamani, kwani kuna ubaya gani labda? Sisi wote wakati tunakuwa pamoja na wewe unapokuwa unapitia magumu, na waga tunakutakia furaha maishani mwako. Sasa unashindwaje kuniambia unapokuwa na furaha? Anauliza Mama Radhia kwa anamshika mkono Radhia na kumuongoza walikokuwa anaelekea. Lakini mwenzio naona aibu kusimulia simulia bana. Anasema Radhia akiwa anajifanya kwamba kakasirika, japo anashinda kujikuta akiwa anacheka kicheko. Kwa hiyo hapo natamani leo kalale huko kwe. Anauliza Mama Radhia kwa udadisi. Hasa sijui kama yeye mwenyewe anataka niende tena, maana wanawake wengine wanamtamani kweli kweli. Anasema Radhia kwa sauti ya kinyonge. Hapo Mama Radhia anatulia kidogo, kisha kwa sauti ya upole anamueleza binti yake, wala hata usiwe na wasiwasi Radhia. Naamini Edgar anajua sifa ya mwanamke mzuri na ndio maana akakuchagua wewe. Anasema Mama Radhia, na hapo Radhia anadakia. Tena ananiambia kwamba mimi ni mzuri wa kila kitu, mpaka tabia zangu ni nzuri. Anasema Radhia safari kwa uchangamfu huku akiwa anaingia kwenye eneo la kuuzia kuku. Raha sana jamani. Twende upande mwingine wa simulizi. Ni huku kwa Siwema. Alikuwa anaingia ndani kwake kule Mombasa na kujifungia ndani, kisha akaweka barua mezani. Jumla kunakuwa na bahasha mbili. Moja ni kutoka Wizara ya Afya ya Serikali ya Mapinduzi, moja ni talaka kutoka kwa mume wake. Siwema anaingia chumbani kwake na kuanza kuangua kilio cha chini chini huku akiwa anajilaumu kwa ujinga aliokuwa ameufanya. Kwanza kutembea na Saidi ambaye leo hii ndio anagundua kwamba ni mume wa mtu na ndiye sababu ya kupewa talaka na mume wake, kisha kufukuzwa kazi kwa kukosa maadili ya kazi, yani ulevi na kulilia mwanaume, wakati mwajiri wake anafahamu kabisa kwamba mume wake amesafiri. Pili Siwema anamlaumu Radhia. Alifuata nini pale yule nuksi mkubwa? Huyu kama asingefika pale nisingefanya nilikuwa nimefanya mimi. Analalamika Siwema ambaye kiukweli ungeshindwa kuelewa anamaanisha nini kwamba Radhia asingeenda kwenye taarabu basi yeye asingefanya fujo. Siwema alilia mpaka kwa mambo mawili makubwa, ikiwa ni kuachika na mume wake na kwamba anaenda kuwa mjane. Kama ilivyokuwa kwa Radhia ambaye alikuwa anamsimanga kupita kiasi wakati alipoachika mwaka mmoja uliopita. Na mbaya zaidi ni kwamba mpaka kufikia kesho saa 4 anatakiwa pale nyumbani kwa mumewe awe amehama, hatakiwi kabisa, na hakuwa na uwezo wa kupanga chumba popote pale, maana alifukuzwa kazi na kusitishwa malipo yake yote. Pili ni kitendo cha kurudi nyumbani kwao ambako Radhia naye anaishi, na mbaya zaidi ni kwamba Radhia anaonekanika kuwa na mwanaume mwenye uwezo mzuri wa kifedha. Hii ameiona mwenyewe kabisa. Kwanza mwanaume ni barozi, hata kama ni mwanaume wa muda tu, na sio mume au mchumba, ila ni mwenye hadhi kubwa sana na heshima. Ni mwanaume ambaye amemfanya Radhia afahamiane na watu wakubwa kimadaraka na kifedha pia, mfano mawaziri na wafanyabiashara wakubwa, hasa wake zao ambao ameshawaona kabisa akisalimiana nao kwenye onyesho la muziki wa taarabu pale live kabisa bila chenga. Kama hiyo ni ndogo, pia ameshaona picha na video ambazo zilimuonyesha mdogo wake huyo akisalimiana na rais na mke wa rais pia, na kuongea nao kama vile alikuwa anaongea na watu wake wa karibu sana. Sasa kienda nyumbani, yeye ndiye ambaye atakuwa ni mnyonge kwa Radhia, ambaye licha ya kusimangwa na kusema kwa muda wa mwaka mzima, lakini hakuwahi kupigana wala hata kurudisha maneno mabaya. Siwema naona hakuwa na lolote la kufanya zaidi hata kurudi nyumbani kwa babake na mama yake. Na atoka vyema zoezi la uhamiaji akilifanya usiku wakati pamepoa, japo hakuwa na chochote cha kubeba zaidi tu ya vitu vya jikoni ambavyo yeye alikuwa amevinunua kwa hela yake, yaani masufuria na sahani pamoja na begi lake la nguo na nguo za mtoto wao Hadija. Siwema aliendelea kuwaza na kulia mpaka alipokapitwa na usingizi mzito. Ndio maana naambiwa msikilizaji, mtu akikuona wewe ni mbaya, hata ufanye nitakuona mbaya tu, eti bado namlaumu Radhia na amesababisha matatizo yote leo kama amepata. Inaingia akilini kweli? Hebu tuache, najua unasikiliza na unaelewa mwenyewe msikilizaji. Tuje upande huu hapa wa simulizi yetu. Ni muda ilikuwa ni saa 8 kasoro dakika 5 tayari ya kijana Edgar alikuwa ameshapitia mjini na kununua mpira wa kikapu. Japo alikuwa nao kwa kile alifanya hivyo kwa sababu ya Moksini ambaye sasa ni kama shemeji yake. Midai Edgar alikuwa yuko nyumbani kwake katika ghorofa ya pili chumba cha kwanza kushoto ilipo ofisi yake ndogo ya nyumbani, na kagua barua pepe katika anwani ya ofisi yake zilizokuwa zimetumwa kutoka sehemu mbalimbali. Zipo nyingi sana.
Hazipo nyingi sana, maana kila siku lazima akague na kuzijibu. Mwanzo alikuwa ameshaanza kwa kupitia mafaili kadha wa kadha ambayo alikuwa yanahitaji utekelezaji. Pia alikuwa ameshakagua taarifa zilizokuwa zimeingia na kutoka, na tayari alikuwa ameshawasiliana na wazazi wake, akibakiza kaka na dada yake ambao hupenda kuwasiliana nao mida ya mchana. Edgar anamaliza kujibu barua pepe, anachukua simu yake na kutazama picha aliyokuwa amepiga jana na Radhia. Akitumia dakika nzima huko akiwa anakumbuka jinsi alivyovurugana usiku chumbani. Anajiuliza kama Radhia alikuwa amefanya yale kwa matakwa yake au alikuwa amelazimisha kutokana na ulevi aliokuwa nao yeye Edgar. Edgar anatuma picha kwa kaka yake na kwa dada yake pia akitumia WhatsApp huko akiwa anambatanisha na ujumbe. Ilikuwa siku nzuri sana. Nahisi kama nimemwona malkia wangu. Halafu akatulia kusubiri jibu. Lakini jibu kutoka kaka Deus lilikuwa linaingia wakati huo simu yake ilikuwa inaanza kuita. Alipotazama mpigaji alikuwa ni dada yake, na akawa amepokea mara moja. Salaam dada mwema. Hakika Edgar hakupewa nafasi ya kusalimia, maana sauti ya mwanamke kutoka upande wa pili kasikika. Kwa hiyo umeona uwe Mwarabu na sio Mtanzania? Alikuwa na dada yake ambaye amepishana miaka 3 kuzaliwa. Dada huyo sio Mwarabu, huyo ni Mtanzania kabisa. Sema ni chotara. Hapo tulikuwa tupo kwenye tamasha la muziki. Alisema Edgar kwa sauti ya kumtuliza dada yake. Chotara gani? Mbona yupo kama Mwarabu kabisa? Anauliza dada yake Edgar kwa sauti yenye mashaka hivi japo alianza kupoa. Ingia kwenye tovuti ya balozi wangu utamuona vizuri tukiwa tupo kwenye afra nyumbani kwa rais wa Zanzibar. Anafafanua Edgar. Hapo dada mtu anaguna kidogo. Ngoja nimuonyeshe shemeji yako hapa. Je, ndiye ataniambia ukweli kama ni Mtanzania huyo. Kwanza anaitwa nani? Anauliza dada yake Edgar, anaitwa Radhia Makame. Anajibu Edgar. Okay, basi niunganishane ni msalimie wifi yangu eh. Alisema dada yake Edgar ambaye anaitwa Doreen, ambaye kiukweli kitu ambacho familia hii yenye kutoa mashujaa wakubwa wawili wa Mpogodende wanajivunia ni kuwa na upendo mkubwa sana. Sawa dada, usiwe na shaka. Alisema Edgar kabla hawajaagana na kukata simu. Kisha Edgar akasoma ujumbe kutoka kaka yake. Du, aise naona umechukua chombo cha Kipemba hiyo. Ndivyo ulivyokuwa umesema ujumbe kutoka kwa Deus Nyati. Edgar anacheka kidogo huku akiwa anaandika ujumbe. Kesho naenda kwako kumsalimia babake, sijui bebe nini ati. Aliuliza Edgar katika ujumbe ule alikuwa amemtumia kaka yake mkubwa ambaye alipishana naye miaka 24 ya kuzaliwa. Usijali dogo, nitakuandikia vitu vya kubeba, ila inategemea na uwezo na mahitaji ya familia pia. Ndivyo alivyokuwa umesomeka ujumbe kutoka kwa Deus Nyati. Hapo kachati mawili matatu kisha akawa ameagana na Edgar kama ameandika ujumbe kwa Radhia. Niko nyumbani, usisahau kumwambia Muhsin aje mazoezini. Halafu akatulia na kusubiri jibu, lakini mpaka anapitiwa na usingizi hakuna jibu wala dalili za jibu. Edgar anahisi kwamba Radhia atakuwa na kazi nyingi sana, hivyo anaposti picha kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii akiambatanisha na kichwa cha habari, ilikuwa siku nzuri sana kwetu. Kisha Edgar anatagi Bwawani Hoteli na akaunti ya Radhia ambayo alimfungulia jana usiku. Edgar anatoka ofisini kwake na kuelekea nje upande wa nyuma kule kwenye swimming pool ambako anachagua kitanda cha uvivu na kujilaza pale, huku akitazama comment kwenye picha aliyokuwa ameiposti ambazo zilikuwa zimeanza kuja kwa fujo kuliko nyingi, zikimpatia hongera kwa kuwa na mwenza mwenye muonekano mzuri. Haikuchukua dakika 10 kabla kijana wetu hajapitiwa na usingizi kitandani pale. Basi bwana, mida ya saa 8 mchana kijana Idi amekuwa dukani kwake akitazama simu yake mara kwa mara, akitazama muda ambao aliona kama vile uendi kutokana na hamu ya kumsaka Radhia, kwa maana aliamini kwamba atakuwa ameshasimangwa vya kutosha huko nyumbani kwao, kuanzia Siwema mwenyewe na wazazi wake hata wadogo zake pia. Lakini wakati akiwa anawaza hili na lile, mara anamuona Radhia akiwa na mama yake wakiwa wanakatiza mbele ya duka lake, mkononi wakiwa wamebeba kuku, wakiongozana na wachukuzi wawili wakiwa wamebeba mifuko miwili mikubwa, mmoja ukiwa ni wa mchele na mwingine ukiwa ni wa ngano. Idi anakurupuka haraka sana na kutoka nje ya ofisi yake akiwa anamkimbilia Radhia na mama yake ambao wanaonekanika wakiwa katika maongezi ya kufurahisha sana. Asalamu alaykum mama. Anasalimia Idi mara baada ya kuwafikia kina Radhia. Maradhia na Radhia mwenyewe anageuka na kumtazama Idi. Alaikum salam baba, vipi hali yako? Anaitikia Maradhia huku akiendelea kutembea nyuma ya wachukuzi. Mie mzima, sijui uko nyumbani. Anajibu Idi huku akiendelea kuwafuata kina Radhia. Tunashukuru Mungu tupo vizuri, sijui wewe na familia yako. Alisema Maradhia. Nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri tu. Alisema Idi kwa kujinasibu kisha kama endelea. Samahani wanaomba kuongea kidogo na Radhia. Alisema Idi akimtazama Maradhia huku akiendelea kuwafuata Radhia na mama yake. Simpangi kuongea na mtu, muombe tu mwenyewe. Alisema Maradhia huku akiendelea kutembea. Hapo ni kama anataka kukata tamaa, lakini Radhia anaweka sawa. Mama, nitakuta hapo stendi. Nakuja sasa hivi, ngoja nimsikilize kidogo. Alisema Radhia huku akiwa anasimama. Sawa, lakini kumbuka wewe ni mchumba wa mtu. Alisema Maradhia kiasi cha kumshangaza hata Radhia mwenyewe na kujikuta akiwa anatabasamia chini. Mama jamani, kwani umesahau kwamba ameshanipata dakika 3? Alisema Radhia, na ikazidi kumvunja nguvu Idi ambaye anaona wazi kwamba mpango wake unashindwa.
Radhia anatokomea na wale wabebaji. Idi anasimama na Radhia. Mambo vipi Radhia? Habari za masiku tele. Anasalimia Idi huko akiwa anachekesha kidogo. Salama tu, sijui uko kwako. Alijibu Radhia kwa sauti yenye uchangamfu, maana alijaribu kuficha kitu fulani moyoni mwake. Hauko salama tu, nyumba imekukumbuka sana, alisema Idi. Radhia anatabasamu kidogo. Oya, ongea na kusikiliza, maana natakiwa kuwahi nikajiandae baadaye kumpeleka Muksini kwenye mazoezi. Alisema Radhia, na hapo kidogo Idi anashtuka. Ina maana siku hizi unampeleka Muksini kwenye mazoezi au unaenda kukutana na mtu wako? Akauliza Idi akionekanika kuanza kukunja uso kwa hasira. Badala yake Radhia anatabasamu kidogo na kuzidi kufunua uzuri wake uzidi kuonekanika mara mbili. Asio mbaya pia, kwani kuna mtu ambaye ananidai? Akauliza Radhia kwa sauti taratibu kabisa. Ni kawaida yake kuongea taratibu toka akiwa mdogo, na hata Idi mwenyewe anafahamu hilo swala. Radhia, hivi unajua kwamba unachokifanya kinaaibisha familia yako? Anasema Idi kwa sauti ya kuonya na kutahadharisha hivi. Ungesema kwamba anaongea na dada yake au binti yake. Inamshangaza Radhia ambaye anamtazama Idi usoni, kitendo ambacho Idi hakuwahi kushuhudia hata siku moja toka alipofahamiana na mwanamke huyu ambaye leo hii muonekano wake amekuwa mzuri kweli kweli, maradufu zaidi ya vile alivyokuwa amezoea. Idi, unaweza kuniambia naiaibisha familia yangu kivipi labda? Anauliza Radhia japo kwa sauti ya taratibu, lakini anaonekana wazi amechukizwa na maneno ya Idi. Idi anaingia tahadhari hasa anapokuwa anamuona Radhia anamtazama usoni bila hata kupepesa macho, tofauti na siku zote ambapo Radhia huwaga hawezi kumtazama usoni. Radhia, sina maana mbaya, ni ujue kwamba hata mimi najilaumu sana, maana mimi ndo chanzo, bora hata kama nisingekuacha mimi. Anasema Idi kwa sauti ambayo ungesikia ungejua kweli Idi anamuonea huruma Radhia. Radhia anamtazama Idi kwa mshangao sana. Unajilaumu kivipi wakati ulikuwa sahihi kabisa kwamba mimi sizai, si ndio? Anauliza Radhia kwa sauti yenye tahadhari kubwa sana huku anamtazama Idi. Hapo Idi anajua kama asipotumia akili anaumbuka na kushindwa kabisa kuiteka akili ya Radhia. Ujue Radhia, huyo mwanaume namfahamu vizuri sana, nitapeli sana, atakuchezea na kukuacha. Alisema Idi kwa sauti ya tahadhari eti kutahadharisha. Inamfanya Radhia anatabasamu kidogo. Akumbe unamfahamu eti? Anauliza Radhia kwa sauti ya taratibu sana. Namfahamu sana. Si anafanya kazi kwenye ile nyumba karibu na Ikulu pale, sijui ni mlinzi au ni nini? Anasema Idi na kumfanya Radhia akunje sura kwa mshangao. Kabla Radhia hajasema chochote kile, mara simu yake inaanza kuita kutoka kwenye pochi yake ya mkononi. Anafungua pochi na kutoa simu. Hapo Idi anaona vitu viwili. Kwanza, simu yenye thamani ya fedha isiyopungua shilingi 600,000, na pili anaona fedha nyingi sana kwenye ile pochi. Radhia anaitazama simu na kuona kwamba mama yake ndiye alikuwa anampigia simu. Akamtazama Idi. Sikia Idi, mimi na wewe tulishamalizana, sikupata chochote kile zaidi ya maumivu. Labda tu nikwambie kitu. Na kushauri uache kunifuatilia. Badala yake ongeza nguvu kuiangalia familia yako. Ukifanya hivyo utanishukuru baadaye. Alisema Radhia kisha kama ameondoka kuelekea kule ambako mamake alikuwa ameelekea huko akiwa amepokea simu na kuweka sikioni. Idi anasimama kwa muda kidogo akimtizama Radhia ambaye hata mwendo wake ulibadilika na kuwa mwendo wa kipekee sana, ungesema anavionea huruma viatu vyake vya thamani. Idi anamsindikiza kwa macho mpaka Radhia anapokuwa ametokomea upande wa darajani stendi. Kisha Idi anaanza kutembea kurudi dukani kwake ambako anamkuta rafiki yake Abduli ambaye ni mfanyabiashara mwenzie ambaye ana duka la simu eneo lile lile la darajani. Idi, hivi unajua huyu sikumkumbuka kama ni shemeji Radhia? Ila nilipokuwa nimemwona amepita na mamake hapa ndo nikamkumbuka ise. Alisema Abduli ambaye wenzake hupenda kumuita Abu. Idi haraka sana anachukua simu ya Abu na kutazama hicho alichokuwa amekitazama Abu, ambapo anatazama kimya kimya na kumwona Radhia akiwa amependeza na kung'aa kwa huku uso wake ukiwa umetawaliwa na tabasamu na furaha kweli kweli, akiwa na mwanaume mmoja mtanashati ambaye pia alikuwa mwenye tabasamu. Ilikuwa ni siku nzuri sana kwetu, Bwawani Hoteli na Radhia Abeid. Alisoma Idi kwa sauti ya ujamaa anafahamiana na Muksini mdogo na Radhia. Naona aliamua kuwapeleka kwenye taarabuko. Anasema Idi huku akiwa anampatia Abu simu yake. Unamfahamu jamaa? Akauliza Abu huku akiwa anamtazama Idi. Huyo ni fara mmoja tu anafanya kazi kwenye ile nyumba pale Migombani pale karibu na Ikulu. Alisema Idi kwa sauti yenye dharau. Abu anamtazama Idi kwa macho ya mshangao na kutokumuelewa. We, kumbe humjui huyu jamaa? Huyu ni balozi wa Mboguland hapa nchini. Anafafanua Abu na kumfanya Idi achie mdomo wazi kwa mshangao akiwa anamjia maneno ya Radhia. Kumbe unamfahamu eh? Hapo Idi anafahamu kosa alilokuwa amelifanya ni kutokuwa na taarifa kamili za mwanaume wa Radhia. Kwanza kabisa alishawahi kusikia habari za balozi huyo ambaye inasemekana kwamba ni balozi mdogo kuliko mabalozi wote waliopo kisiwani hapa. Pia alishawahi kusikia kuhusu utajiri wa nchi aliyokuwa anatoka kijana huyo. Haiwezekani, ndio maana siku hizi ana kiburi sana eh? Alisema Idi kwa sauti ya bumbuazi. Hapo mwenzie akahisi kwamba kuna kitu Idi akikiona anaweza kurejewa na akili. Maana alipekua kwenye simu yake katika mtandao wa kijamii mpaka alipokuwa amepata akaunti ya waziri wa afya. Hebu ona hapa, siku hizi Radhia ni matawi ya juu wewe.
Alisema Abu akiwa anampatia Idi simu, ambaye aliweza kuona picha iliyomuonesha Radhia na waziri huyo wa afya. Wakati fulani wa furaha na rafiki yangu kipenzi. Kichwa cha habari kilikuwa kinasomeka hivyo. Hapo Idi akatamani kukaa chini, lakini akawa amejikaza na kuingia zake dukani. Vipi kaka, kwani kuna tatizo? Maana nimekuona unaongea naye pale. Simpo vizuri tu hata baada ya kuachana. Anauliza Abdul, lakini hapati jibu lote tena, anaamua kuondoka zake tu kuelekea dukani kwake, akimwacha Idi ametulia kama amepigwa na butwa hivi. Tuishie hapo msikilizaji, na cheko utafikiri mazuri lakini inauma, inauma sana msikilizaji, na inauma kweli kweli. Hebu tuishi na watu vizuri. Tuishi na watu vizuri kwa sababu hauwezi kujua kesho ya mtu ikoje. Mimi director weni Edgar Mbogo ndo mtunzi, lakini sio Edgar huyu Nyato kutoka Mbogo Land kama nilivyotuambia kwenye simulizi yetu. Simulizi Mix ndo andaji wa simulizi tamu kweli kweli, na unaipata hapa Simulizi Mix pekee, hakuna sehemu nyingine ndani ya S Mix App, na unaipata kwa VIP zaidi, na unaipata mwanzo mpaka mwisho bila kusubiri. WhatsApp ni 0677062012. Tuwe pamoja kwenye sehemu inayofuata ndani ya Kidole Hakitui Kwenye Asali, au tuseme asali haitui kidole, inalambwa kwa ulimi, umeambiwa. Tukutane katika sehemu inayofuata kwa sehemu ya 8 kwa burudani zaidi.